Alexander TV for professional update.
Bane, kama kawaida, karibu sana siku ya leo na Alexander TV Online. Mimi ni Makanu, pande shabu pande chumo akitoka mfupa ona. Na siku ya leo kwenye screen za Alexander TV Online niko na Obio Brand, lakini pia pembeni yangu niko na bimdada Miriam, na mkononi mwao unaona watu wameshikilia vitu fulani hivi vinameremeta, vinang'aa, au sio? Leo ndo ile siku ambayo Obio Brand alikwenda kuvuna kila alichokipanda. Hapa nazungumzia tuzo, au vipi bana? Obio Brand ameshinda tuzo tatu, ikiwepo Best Collaboration of the Year, ikiwepo pia Best Video of the Year, lakini pia akiwa ndo msanii bora wa mwaka huu hapa, au vipi?
Yeah.
Hapa na Alexander TV Online, kama ndo first time kutembelea hapa, fanya kama una subscribe, like na comment, utakometisha zaidi. Na kwaje mzee wangu?
Ah, fresh bosi.
Kama kawa ile ile kaka, au vipi?
Kama kawa mwenyewe. Furaha sana mzee.
Furaha ipo kubwa kaka.
Si niliwaambia hapa kwenye Alexander. Niwaambia lazima tuchukue matunzo.
Ndio.
Lazima tuchukue Best Artist of the Year.
Obio Brand.
Msanii bora wa mwaka mzee.
Obio Brand.
Ni si ya kwangu. Si ya kwangu mzee.
Watu wameona tayari.
Watu ndo wameona. Niliwaambia hapa kwa Alexander nitakuja kuongea na nimeongea, mashabiki zao waone sasa.
Ndio. Ndio. Yeah.
Yeah.
Kwanza unajisikiaje siku ya leo?
Ah, mimi nitawaambia tu kitu kimoja. Mimi ni kitu kilikuwa kimeshatabiriwa na kimeshatengenezewa na watu wameisha kipangilia.
Yeah.
Huu ndo msanii bora wa mwaka kwa sababu kazi tulizozifanya ndo zinaonyesha. Mimi sikudanganyi, mimi kilichonibeba ni kazi zangu.
Ndio.
Ona.
Ndio.
Mimi kilichonibeba ni kazi.
Ndio.
Na kama ni kazi na ndo maana nimechukua tunzo zangu.
Au vipi?
Yeah.
Hongera pia mzee wangu.
Mwenyewe. Yeah.
Yeah, nikija upande wa Bimdada wa Miriam ameshikilia tuzo mbili au vipi? Hizi hapa ni tuzo za kwake Obio Brand. Vipi?
I say, mimi nimeona tu ni vizuri kwa sababu kijana amejituma sana na amepata tunzo tatu, sio rahisi. Maana waliogombea ni wengi, lakini yeye amepata zote tatu kwa vipengele vitatu.
Ndio.
Kwa mimi nimpongeze tu.
Ikiwepo pia tuzizungumzie, tuseme vipengele vitatu kwa tuzungumzie. Ikiwepo nyimbo bora, best collaboration of the year, collab bora ya mwaka, ikiwepo pia video bora ya mwaka amechukua yeye, lakini pia amechukua msanii bora wa mwaka.
Ndio.
Tumpe hongera zake.
Lazima apewe maua yake.
Ndio.
Kijana anajituma na kazi zake zinaonekana, na ndio maana mpaka ametokea kupata hicho alichokipata leo.
Ndio. Ya, labda namwambia nini Obio kwa ushindi huu ambao amekwenda kuupata mwaka huu ambapo amechukua tuzo tatu mfululizo?
Mimi naenda kumwambia kwamba ushindi aliopata usifanye akabweteka. Achanje mbuga zaidi, apate tunzo zaidi ya hizi alizozipata leo.
Ndio. Ya, tunakumbuka Obio kabla hata matokeo hayajatoka, Obio alitamba sana akisema kwamba hizi tuzo lazima atachukua, na leo amechukua. Wewe unamwambia nini Obio kuhusiana na hili?
Mimi kwanza nasema kwamba ushindi wa mtu upo ndani ya ulimi wake na ndani ya mdomo wake. Kwanza alianza kujitabiria ushindi mwenyewe na kile alichokitabiri kupitia mdomo wake na ndio kimeenda kutokea.
Ndio.
Tunzo tatu sio rahisi.
Sio mchezo na sio rahisi pia.
Ya, amepambana na amefanya vizuri na kila kitu anakiona, hata tumpongeze tu.
Yeah. Ndio. Ya, pongezi kwa Obio Brand.
Ndio, lazima apongezwe.
Anazipata sasa hivi, anazipata.
Ndio, ndio.
Labda lolote ambalo unaweza kumwambia Obio sasa hivi hapa. Akusikie sasa hivi hapa kama unaambia watazamaji kuhusiana na Obio. Yeye huyo hapa live anakusikiliza.
Obio.
Obio, sogea labda kidogo,
Obio.
Naam, ndio.
sogea, sogea uambiwe mama.
Mimi nakwenda kuambia hongera tu kwa hicho ulichoenda kukifanya.
Yeah.
Kisikupe jeuri ukabweteka.
Na mimi ndio
Fanya kazi kwa bidii, pambana ili kesho upate tunzo zaidi ya hizi.
nawaambiaga vijana wasanii wenzangu, ndio mwingine mwe mnashirikiana na mademo wazuri, wanawake wazuri.
Nipe nafasi nionekane kaka.
Kwa sababu wanawake wazuri ni mojawapo ya mafanikio. Hawa ndo wananifanya mimi Kizzoboy nichukue haya madude, kwa sababu nisipokaza buti hawa siwaoni.
Au vipi? Ndio.
Huu ni mzuri na ndo maana anaamua kushika tunzo ya Obio David Kizo, tunzo tatu.
Brand.
Msanii kama mimi kambini, tumeenda tumezibeba tunazilea. Wewe unachukua una tunzo gani hapo?
Hapa na mbili hapa ambazo geuza hivi kidogo nisome.
Hapa mimi na mbili
Makani nisome, najua kusoma.
Soma.
Hii hapa imeandikwa best artist of the year Kizzoboy Obio.
Yeah. Yeah.
Au vipi?
Yeah.
Na huku pia imeandikwa best song of the year Madui ya Kizzoboy Obio.
na hapa.
Na best collaboration Kizzoboy featuring Gaspar featuring Favor.
Kashinde au vipi?
Yeah.
Nimekupa tuzo pia kakaangu. Nipe nafasi nionekane au vipi?
Yeah.
Yeah, labda kwa ushindi huu hapa ambao Obio umeupata, wewe umekwambia nini?
Yeah. Mimi nitasema kwanza nitaenda kwa Mariam. Mariam ni mwigizaji mzuri, japokuwa kwa kipindi hichi alikuwa amesorota sasa kama ni masuala ya magonjwa.
Ndio.
Nataka mwaka kesho na yeye hizi kama tatu movie bora, Mwigizaji bora wa kike na modo bora, kwa sababu anafanana kuwa modo. Na hizi tachukue.
Yeah.
Yeah, kwa sababu leo kwangu nataka na kesho kwake.
Ndio.
Yeah.
Kwa hiyo naye pia ajitume kwa nafasi yake.
Ajitume kabisa kwa nafasi yake.
Ndio.
Yeah.
Yeah, ila hapo ni neno ambalo Obio Brand ameamua kumshauri bimdada hapa Miriam, amemwambia kwamba inabidi ajitume ili angalie mazingira ya yeye kufanikiwa kwenye tuzo ambazo zinaweza zikapatikana mwakani au vipi?
Yeah. Yeah. Yeah.
Yeah, kwa upande wa Obio Brand tumeona jana ulipata tuzo ya Best Collaboration of the Year, lakini tuzo ile pale ulikwenda kuivunja.
Yeah. Yeah.
Nini kilipelekea ile ya kuwa leo pia ulipata tuzo hiyo lakini haukuivunja?
Inategemeana walioweka zile kuku, zile tunzo za jana. Jana ndio walinipa tunzo, lakini zile tunzo nilizivunja kutokana kwanza hazina za heshima. Oni kuna tunzo zingine unakuwa unatoa tunzo hazieleweki.
Ndio.
Unakuja kutoa tunzo nyimbo bora. Oni kama hapa best song Maadui.
Ndio.
Best artist
Best Obio, yeah.
Kizzoboy Obio. We jana unakuja kutoa best song anatuona. Msanii bora Nyago. Nyimbo anatuona ni ya Nyago. Upumbavu. Tuachana hivyo. Kizzoboy ni mtu nimefanya makubwa. Kuna msanii alifanya makubwa mwaka huu kama mimi.
Ndio.
Kama watu akina Gaspar wanajiita leo, Gaspar anajitapa kwenye kifua sasa hivi Marekani huko on top. Bila mimi Gaspar haendi mzee.
Ndio.
Asingekuwa Kizzoboy Gaspar hapa ni zero mavi kweli. Yaani siwe mnafiki brother.
Ndio, umempeleka mjini.
Mimi msimpeke mjini na ndo mpaka sasa hivi Gaspar ana kazi ngapi zenye zimeshafikia kama Maadui?
Toa.
Ndo ujue kama Maadui ni kazi kubwa na ilimpeleka Gaspar sokoni.
Ndio.
Vitu vingine tusiwe tunaweka, tusiwe tunapana kwa niaba tu ya urafiki. Wabi mkubwa, iweke vizuri, hiyo ni mali hiyo.
Ndio. Awe makini.
Tunzo ni urisi.
Ndio.
Tunzo ni urisi.
Na ni kumbukumbu pia.
Ni kumbukumbu kwa watoto, watoto memory card.
Memory.
Watoto zangu wakiwa wataonyeshwa haya, baba zako tulifanya vitu hivyo. Ndio maana namwambia Mariamu, mtoto Mariamu ni pisi. Na kama ni pisi anatakiwa kesho yake awe na tunzo, kwa sababu huyu ana watoto wazuri, kesho atazaa, anazaa watoto wazuri, kesho watoto watakuwa makwini.
Ndio.
Inakuwa disc watoto, mama yako aliyekufanya na yeye anatakiwa huko hivyo. Na ndio maana tunafanya vitu kama hivi, inakuwa ni story hata kwa watoto wetu.
Ndio. Ndio.
Yeah.
Yeah. Kwa kumalizia labda Obio Brand, kwa kufuatana na muda unazidi kutukataa, unatutupa mkono.
Yeah. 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 Yeah.
Labda una kipi ambacho unaweza kuambia wale ambao walikuwa ni washindani katika tuzo hizi hapa, lakini Obio ukawa umeibuka mshindi na kuwanyang'anya tuzo hizi hapa ambazo mpaka sasa hivi upo nazo mikononi mwako?
Yeah. Nitasema ni kujituma.
Ndio.
Swala kwanza ni kujituma na kila kitu mwekee Mungu. Kwa sababu mi kama Kizzoboy ni mtu mwenye nafanya hao wanaweka kelele ni wachezaji wa mpira, hawana brand. Yeah, hawajulikani, ni fujo.
Ndio.
Oni mi kama Kizzoboy nitasema tu nashukuru Sanaa ya Kambi kwa kunipush miaka mitatu sasa hivi naongoza kwa kuchukua kila mwaka chop, kila mwaka chop. 2022 nichukua tuzo ya msanii chipukizi.
Ndio.
2023 nichukua tuzo ya nyimbo bora ya mwaka, na 2025 ni 24 nimeamua kuchukua tuzo tatu na tuzo kubwa ya heshima, msanii bora wa mwaka.
Ndio. Au vipi? Ndio. Ndio.
Katika malegend wangapi walikuja hapa ya, ila wamekula mateke. Yeah.
Au vipi?
Yeah.
Yeah, neno tile la mwisho la kuambia mashabiki wa Alexander TV Online wanaofuatilia mdau.
Mimi nitawaambia tu mashabiki wa Alexander kuhusiana swala la tuzo za jana. Tuzo za jana zilikuwa za mchongo, ndio maana nimevunja. Na tuzo za jana zilikuwa kama za leo.
Ndio.
Ndio maana unasikia hata vibe. Uliona media? Hamna. Tuzo za jana zilikuwa za makelele, ndio maana hata hatua nikavunja hazina maana.
Ndio.
Yeah.
Okay.
Yeah, ndio.
Yeah, nikija kwa upande wa Bidada Miriam, labda una kipi cha mwisho ambazo unaweza ukaambia mashabiki wa Alexander TV Online wanaofuatilia mdau?
Ni kwamba jamani, sapoti zao ndio zimemsababisha hadi Obio akapata hizi tunzo.
Ndio.
Na bila wao Obio asingeweza kupata hizi tunzo. Jamani, wasituache, waendelee tu kutushika mkono siku zote.
Ndio. Yeah, big up sana ndugu mtazamaji wa Alexander TV Online. Ulikuwa nami naitwa Makano, pande shabo pande chumo ukistuka mfupona. Na siku ya leo kwenye screen za Alexander TV Online nilikuwa na Obio Brand pamoja na Bimdada Miriam, lakini ukiangalia mikononi mwao wameshikilia tuzo au vipi? Hiyo hapo ni heshima kubwa sana kwa msanii Obio Brand, ambapo leo alikwenda kuchukua tuzo tatu kwa mkupuo au vipi? Hapa na Alexander TV Online, mimi naitwa Makano, pande shabo pande chumo ukistuka mfupona. Nyuma ya kamera niko na director Zeg na sina mengi ya ziada, bye bye.
Alexander TV for professional update.